Naona bwana mnakiwasha leo huko pande za kaskazini. Wachaga mmewachukua wote.
Ah, tunaenda kwa hapa burudani bana. Tamasha leo, unajua?
Nashangaa ngoma 121 atakata pumzi.
Msanii mkubwa. Sasa wewe mpaka sasa hivi kwenye ile tamasha naye kiki nani?
Ni yeye.
Hey, mimi najua tamasha la kwake.
Ngoma 121.
Kumbe tamasha lina watu kibao.
Ngoma 121.
Ndio wajue sasa ukubwa wa msanii uko wapi. Sio na nyimbo mbili unaenda kupiga matamasha ya watu. Why?
Yaani watu walivyo comment kwamba kama ametaka sifa, kwa sababu kuna wasanii wengi nimeona wakina Nandy, wakina Dogo Janja, wakina Marioo.
Kutaka sifa vipi? Kila mmoja na brand muziki wake na wao waende wengine.
Ndio ngoma 121 zote zinamaliza wewe masaa.
Yeah, of course.
Amesema ana perform masaa 4 yote peke yake.
Si mfanya mazoezi yule? Anaenda gym kufanya nini? Kutafuta nini? Pumzi. Hawa anafanya mazoezi kwa sababu wanawake. Anafanya mazoezi kwa sababu ya pumzi. Yeye ni msanii, anatakiwa perform muda mwingi. Anatakiwa perform live. Na ndo maana kuonesha usanii mkubwa. Usende pale kuperform nyimbo tatu kama kingelingeli hivyo unapita hivi. Perform kweli mpaka ujue kabisa hapa nimekuja kufanya nini. Wewe mara mwisho ulikuja hapa ukazungumzia ile show ya Kenya. Ilikuwa show ya kwake, si ndio? Hakuna alichokifanya.
Sauti Sol.
Mpaka sasa hivi show inajulikana nani? Ya Mnyamwezi. Kumbe show sio ya kwake, alijipanga.
Sasa hiyo watafanya kwamba kuna show nyingine watu wasimuite kwa sababu anakuwa na overdose yeye.
Ah, no, lazima wamuite kwa sababu si ndo anafanya muziki ufike mbali.
Wewe uko tayari show yako mtu aje akufunike?
Yeah, of course, inategemea na uwezo wake aliokuja nao. Kama amekuja show yangu ameifanya iwe kubwa zaidi, I don't care. Kwangu mimi haiwezi kunisumbua. Si amekuja kuimprove show yangu iwe kubwa zaidi.
Lakini meneja wewe ulikataa hapa show ya Marioo kufunikwa na Alikiba, unakumbuka?
Ah, nimekuambia hivi, Alikiba alichoenda kukifanya pale, kama alichokifanya Harmonize, sawa? Alikiba ndo ameenda kuimprove ile show pale. Na ndo amekuja kufanya kitu ambacho kila mmoja hakutegemea kufanya. Kwani mimi naogopa? Na show ilibuma, lakini Alikiba alikuja kuifanya show kidogo trend. Na yeye ndo amefanya kidogo ionekane, lakini show imebuma, hata udaku haikuwepo. Sasa kwani tusizungumze ukweli kwamba Alikiba alipofika pale kaperform kitu ambacho kinaeleweka kiutu uzima. Show ilibang, wasanii kibao, watu wakasema yes, hiki ndio kitu ambacho kwa tunakipenda. Maana kama Alikiba angefanya vile, Diamond angekuwepo angefanya vile, Harmonize angekuwepo angefanya vile, hiyo show ingetrend, ingefika mbali. Lakini Alikiba peke yake ndo ameifikisha mbali. Sasa unategemea kitu gani tena kingine? Kama Mwambino amempiga chini. Kwa maana yake ni kwamba ukiwa na show wewe msanii yoyote wa Tanzania, kwanza jipange kabla hujaangalia jicho la pili kumwambia mtu haje kukusaidia kuperform. Kwa sababu inawezekana huyo unayemwambia aje kukusaidia kuperform ndo akaja kuimeza show yako. Ukaja kuona kama kuna hujuma. Kumbe wapi? Kila mtu anataka kubrand show. Anataka kujibrand yeye kama yeye ili mapromoter wa kimataifa waje. Kwa sababu zile show unavyopiga vizuri, unavyozipangilia, watu wanaona nani huyu? Ah, huyu Marioo huyu, nani huyu? Ah, huyu Alikiba huyu, nani huyu? Huyu Diamond wapi huyu? TZ huyu. Bali nimependa show aliyopiga Malawi. Hatari sana. Mimi kwa swali hapo. Nataka kuja kupiga show. Hivyo. Sasa hiyo show hata kamera hamna. Waandishi hamna. Marekani anaonaje hiyo show? Malaysia anaonaje hiyo show? Ndio tunaona hapa hapa. Kuna vitekno, WhatsApp, YouTube, imepita huku, imeenda Chitoli, biashara imeisha.
Ila show ya Moshi show ambayo inadhaminiwa na kampuni ya bia.
Yeah, of course, na ndio maana watu wamejipanga, kila mmoja kaonesha uwezo wake. Yaani pale kila mmoja aonyeshe uwezo wake kwa sababu ile kampuni ni kubwa.
Watu wanasema kwamba Harmonize ndio vitu ambavyo yeye anavisupport tu, kwamba akitoka kwenye masigara basi anakuja kwenye mabia huyo.
Hanywi pombe Harmonize. Posho bana Harmonize anakula bia. Na vitu vingine mnaviona, Harmonize umeshaanza anakula bia.
Unaona mawaini manini.
Harmonize hanywi pombe. Sawa. Na Harmonize kama anakunywa pombe basi anachukua wine line, anagonga, anakuwa na vitu vyake anapita hivi. Yule sio mlevi wa pombe.
Kuna muda kidini pia hairuhusiwi. Ndio maana utakumbuka kama Zuchu alikataa dili ya bia, kama unakumbuka milioni kama 800 hivi Mombasa.
Wewe kwa akili yako Zuchu anaweza kataa ajili ya bia?
Walisema, lakini na ikatangaza sana.
Nani kasema sasa?
Kina Mwambini kina nani wote wali confirm.
Kwa umetumwa kumbe. Nani anataka kata milioni 800 kwa sababu ya pombe?
Maadili ya Zanzibar.
Nani kasema? Maadili ya Zanzibar anakaa uchi muda wote. Maadili ya Zanzibar wewe muda wote uko uchi. Maadili gani sasa? Nyimbo zote matusi, maadili gani sasa? Hakukuwa na dili pale.
Pombe haramu.
Promote tu pale kutaka mtu fulani aonekane kama amesaini dili. Hamna dili ya milioni 800. Nani kasema? Wewe Mwambino mwenyewe hajapata dili ya milioni 800 mpaka sasa hivi. Na usanii wake wote. Mwambino hajawahi kupata dili hata milioni 800. Hamna. Dili gani milioni 800 jamangu? Unaenda kufisi kampuni nini wewe? Kuna vihela vidogo vidogo vya kulipa lipa kodi hapa vya kuchukua chukua dada zetu mjini hapo wanapewa. Milioni 800, B moja, unadhamini nini wewe?
Hizo pesa unachukua kina Drake huko. Wewe vipi jomba? Sasa hapa mafans wanakuelewa kwamba hawa watu wametaka kuwazungumza kumbe wamepoa, si ndio? Si ndio manake?
Uhakika.
Mnamtaka msanii chachuka ambaye ni Harmonize. Anaenda kunyimba nyimbo 100 na ngapi?
121.
121. Ndio ukubwa wa msanii. Wewe kwa nini mtu akupe hela yake ukapiga show kwake au ukamfanyia show kwake unaenda kupiga nyimbo nne unaondoka? Kunguta kweli show. Hata kesho promoter akija na kutafuta unaenda kupiga show sehemu zingine. Sasa wewe unaambia njoo upige show Lindi huko hela yako ishakupa unakuja kupiga nyimbo tatu unaondoka. Si ugomvi huo. Utagombana na watu. Au wale kuchukua wakamgombanisha na watu mkoani. Wewe piga show 100 au piga nyimbo 100, 50, 60, hela ushachukua cha watu. Full stop. Sasa kujifanya ndio yale yale. Harmonize mara mwisho alipewa pesa Kenya. Sawa. Na nakumbuka yule ni kamanda yule. Ana nyota kama tatu hivi. Sawa. Huyu mwingine aliandamana juzi huyo akamkamata yule chizi chizi wa Mkenya nani unamuita yule? Eric Mondi. Akampa Harmonize dola kadhaa hivi aende tu baa akacheze cheze tu apite hivi. Kumbe Eric Mondi kachukua hela ya kutosha, Harmonize hakujua, kamtia ndani. Wakenya wanaanza kuongea baba sikiliza, mziki wa sasa hivi umekuwa Harmonize anazijua sheria zake, haki zake anazijua. Sawa. Sasa wewe jiulize yule Mkenya yule nani wanaitwa wale? Wale manyani wanaitwa wale? Manani? Majenerali wanaitwa aje? Wale nyota 4 sijui 5 mwenge hapa nini?
Jana.
Majenerali, yes. Kama Harmonize alimtingisha yule mwamba kule Kenya, hapa atamweza nani? Sio kwamba alimtingisha, ni kwamba anataka haki yake. Wewe umemuita apige show, mzigo wake mpe mapema kabla hajaenda usiku kupiga show. Mambo ya kwenda usiku kupiga show, bahasha yangu asubuhi hamna, tunagombana, hayo mambo yamepitwa na wakati. Alikuwa anakosa.
Anaweza akakimbia na mzigo, si unajua?
Alikuwa anakosa sasa pale.
Anaweza akakimbia na mzigo sababu kabla hajapiga show ya Kenya kulikuwa na skendo yake ya kumtapeli yule promoter.
Promoter gani?
Si yule promoter yule wa nje.
Na haya. Kama alitapeli Kenya, mbona kila siku maisha yake Kenya yeye? Uliko tapeli utaenda jomba. Unajua nyinyi waandishi mnapenda kukurupuka. Sawa, mnapenda kupeleka vitu ambavyo havina maana. Nimemwambia hapa mara mwisho, Harmonize ametapeli Kenya, ametapeli Kenya. Aliyetapeli anarudi hapa na ada anampa mamake. Aliyetapeli Kenya amerudi na alia kampa mama yake. Ametapeli vipi?
Ile sikanunua baada ya kina Juma Lokole kutekenya kule.
Juma Lokole nani sasa? Juma Lokole nani? Alafu kila siku ninavyokuambia ukinioje mimi tusimzungumzie mpumbavu. Sawa, huyu ana matatizo ya kisaikolojia hapa duniani. Anatakiwa kuombewa. Mmoja wako ashakwambia na Baba Levo. Ukinioje mimi achana na huyo mpuuzi. Sawa, tuzungumze vitu ambavyo vinaeleweka hapa. Kwa nini tusikie watu wazima? Juma Lokole, Juma Lokole ni nani sasa?
Sio kuchana mikeka.
Niache bana. Unataka nisije nikaongea vitu tofauti hapa tukaanza kutafutana. Unasoma. Mwijaku na Baba Levo wameshasema yule mtoto hayuko sawa. Anatakiwa kuombewa upande wa kanisani na misikitini. Tumwache huyo mtu. Tuzungumze mambo ya Harmonize na bosi wake Mwambene wa zamani.